Mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Kaliua Alifa Mwesange akizungumza kwenye kikao na viongozi kutoka timu 32 zinazoshiriki mashindano hayo, amesisitiza suala la nidhamu kwa viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki kwa ujumla. Mashindano hayo yanayofadhiliwa na mbunge wa jimbo la Kaliua Alois Kwezi yataanza kutimua vumbi Agasti 27 siku ya Jumapili katika dimba la Kolimba mjini Kaliua ambapo hakutakuwa na kiingilio.
Kwenye timu 32 hizo kila mshiriki atapata seti moja ya jezi kwa ajili ya kuchezea hayo mashindano. Lakini muundo wa mashindano yetu tumekusudia kucheza mfumo wa mtoano. Ukipigwa maana yake ndio hiyo ntoleo. Lakini mheshimiwa amesema safari hii anatoa zawadi zifuatazo. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 3, mshindi wa pili shilingi milioni 2 na watatu shilingi milioni 1. Ndugu zangu, twende tuwaeleze wachezaji wetu, tuwaeleze na viongozi wenzetu ambao tumewaacha kule. Siku zote mimi nawaambia hakuna kitu chema kama nidhamu. Nidhamu ndio itakayotupeleka kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tutapenda sana tuone nidhamu ya hali ya juu sana kwenye haya mashindano. Kumekuwa na tabia ya wachezaji wetu kwenda kupiga waamuzi. Kumekuwa na tabia ya wachezaji wetu wao wenyewe kupigana. Sasa mpira wa miguu si wa ngumi. Tengeneza timu vizuri, tengeneza wachezaji wazuri, tengeneza uongozi mzuri. Tumekubaliana kwamba tumeamua kuwa wapya, tutarajie mema zaidi kwa waamuzi safari hii. Kwa hiyo kama hukuiandaa timu yako, ni vema ukasema bana, kwenye ratiba mimi nitoeni.
Amani Kataga na Justice Steven ni miongoni mwa washiriki wa kikao hicho.
Tumekuwa ndo wahanga wakubwa wa matukio ya kibinadamu ya waamuzi. Yaani yale makosa ya kibinadamu ya waamuzi yamekuwa ni wahanga sisi kwetu, kwa sababu asilimia 90 ya mechi zinazochezwa hapo si aliyeshinda si aliyefungwa. Aliyeshinda analalamikia refari, aliyefungwa anamlalamikia refari.
Kikubwa tu mimi ninachotaka kukiongea kwa sisi wajumbe ambao tuko hapa, wachezaji tulionao kule tuwaandae kinidhamu. Yaani tusije tukaleta mtu ili mradi tumeleta mtu. Alafu iandae timu iwe na yani iwe stahimilivu.
Ninaomba timu zinapoingia uwanjani au zinapokuja kushiriki kwenye mashindano haya, naomba msije na matokeo mnaotoka nao nyewe mtaani. Njoo matokeo mtafute uwanjani hapa. Na hamna kitu ambacho kinaleta ugomvi mkubwa sana katika mpira wa miguu kama sheria namba 11, sheria offside.